Na hicho wanachojionea ni umati wa mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga ukiwa wamejitokeza hapa bandarini kuipokea timu yao ya Young Africans, na tayari wachezaji takribani kikosi chote ambacho kilikuwepo pale visiwani Zanzibar kimeshawasili hapa, na ili ndio basi la wananchi ambao limekuja kuwapokea hapa. Nikwambie tu kwamba wananchi wanaipenda timu yao kutokana na wingi huu ambao umejitokeza hapa, kwa sababu safari hii haikuwa na taarifa zaidi ya vyombo vya habari tu peke yake, lakini mashabiki wamejitokeza hapa kwa wingi, na hii yote ni kwa sababu tu timu yao imefanya vizuri na sasa hivi inaongoza ligi. Tatizo lingine walilolizalisha Yanga ni kuhusiana na kuongoza ligi. Walikuwa wanaambiwa kwamba hawachezi vile inavyotakikana kucheza, hawachezi vile walivyozoeleka kucheza. Sasa wajana wamecheza vile ambavyo walikuwa wanataka wao, na kilichopatikana na haya ndiyo matokeo yake. Mashabiki wako wengi sana hapa bandarini, wamejitokeza kwa wingi wao. Kuambia tu wananchi hawapoi, na wenyewe wanasema popote pale mwananchi yupo. Kwa hiyo hichi kinachoendelea hapa ni mapokezi ya klabu ya soka ya Yanga, na wananchi wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuweza kuipa sapoti ama kuwalaki wachezaji wao ambao wametokea pale visiwani Zanzibar. Nikukumbushe tu kituo kinachofuata ni Azam Complex, ambapo siku ya tarehe 2 Young Africans atakuwa na kibarua kuikabili Azam FC pale dimba la Azam Complex pale Chamazi. Na hichi kinachoendelea hapa ni sehemu tu ya mapokezi ya klabu hiyo. Wananchi wamejazana hapa, ni wengi kweli kweli bwana. Bakari Nondo Mwamnyeto, Clement Mzize na Clatous Chota Chama wako hapa nao wakiwa wameteremka hapa, nyota watatu wa Young Africans, na tayari bwana kurejea kambini, na hii yote wametoka kwenye mchezo huo dhidi ya Singida Black Stars, moja kati ya wachezaji ambao walikiwasha sana jana bwana Black Stars. Bwana, kikosi chote cha Young Africans kimewasili hapa bandarini jijini Dar es Salaam tayari kuelekea katika kambi yao hiyo ambayo inapatikana pale Kigamboni visiwani Zanzibar, ambako wametoka pale kwenye mchezo wao dhidi ya Singida Black Stars. Shadrack Boka, Isaka Isaka naye yuko hapa, Lydia Ucho naye yuko hapa tayari ameshawasili, mmoja kati ya wachezaji ambao jana walikuwa na mchezo mzuri kabisa. Bwana Kennedy Musonda yuko hapa na yeye nyota klabu ya soka Yanga, moja kati ya washambuliaji wa klabu hiyo. Viongozi pamoja na wachezaji wakiwa wamewasili hapa bandarini katika safari yao ile wakitokea pale. Bwana Bakari Nondo Mwamnyeto yuko hapa kapteni, akiwa Clement Mzize naye yuko hapa akiwa amewasili tayari bandarini tayari bwana kurudi katika kambi yao pale Avic Town kujiandaa na mchezo wao wa weekend hii hapa siku ya tarehe 2 kunako dimba la Azam Complex, ambapo watakutana na wanalambalamba hao wa Azam FC, ambapo mchezo huo utaenda kupigwa pale. Yanga wenyewe wanasema kwamba ni mchezo ambao wakwenda kutenganisha maji na mafuta. Bwana, moja kati ya viungo wa Yanga Mudathir Yahya yuko hapa naye ambaye jana naye alipata nafasi ya kuingia kunako kipindi cha pili. Bwana, nikwambie tu kwamba viongozi bado wanaendelea kutoka hivyo kama unavyojionea mabegi ya wachezaji inawasili mchana huu hapa kunako bandari ya Dar es Salaam hapa ambapo wanatoka visiwani Zanzibar kwenye mchezo wao ambao umechezwa jana. Kwenye mchezo huo Young Africans waliibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Singida Black Stars. Najionea hapo baadhi ya viongozi, lakini pia baadhi ya mashabiki, pia baadhi ya wachezaji nao tutashuhudia kuwaona hapa wakiwa wanawasili hapa bandarini mchana huu wa leo, na hii yote ni kwa sababu tu wametoka visiwani Zanzibar. Wenyewe wanasema walienda kutalii kule na walienda kutalii na wamerudi na ushindi wa point 3 na goli 1 dhidi Ya aliyekuwa anaongoza ligi hiyo. Nikwambie tu kwamba sasa hivi Young Africans amerudi kwenye usukani wa ligi kuu soka Tanzania bara na sasa hivi anaongoza ligi akiwa na pointi zake 24 nyuma ya Singida Black Stars akiwa na pointi zake 22, lakini Yanga akiwa amecheza michezo yake 8 huko Singida Black Stars akiwa amecheza michezo yake 9 na Simba Sports Club yeye akiwa amecheza michezo yake 8. Kwa hiyo msimamo ndio huko hivyo, na hao ni baadhi ya mashabiki ambao wakiwa wanateremka ama wanatokea kwenye boti ambayo imewasafirisha kutokea visiwani Zanzibar kuja hapa jijini Dar es Salaam. Sura zinazoshuka hapa ni sura za bashasha, ni kutokana na kile ambacho walichokivuna visiwani Zanzibar. Hao ni mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga, nao wakirejea hivyo taratibu kama ilivyokuwa kawaida yao. Nakwambia kila sehemu Yanga inapocheza basi lazima wawepo. Shabiki wa Yanga ndio wanakuja hivyo taratibu tu, taratibu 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 wanakuja kama hivyo, na kama unavyojionea hivyo shabiki wa klabu ya Yanga akiwa nyuma nyuma hivyo kutokea pale visiwani Zanzibar, wenyewe wanakuambia wapo kwenye kilele cha furaha, na hii yote ni kutokana na timu yao mpaka sasa hivi bwana haijaruhusu nyavu zake kutingishika. Kwa hiyo kwenye michezo 8 Djigui Diarra akiwa na clean sheet zake 7, lakini Abubakar Komen yeye akiwa na clean sheet yake moja ambayo aliipata dhidi ya Coastal Union. Tuko hapa bandarini, hizi ni sauti zikitokea kwenye maiki za Kishamba TV, Kishamba Media. Tuko hapa, mimi naitwa Morris bwana, nikwambie tu kwamba klabu ya Young Africans siku ya weekend hii hapa itakuwa na mchezo pia ambapo wataumana na Azam FC kunako dimba lile la Azam Complex. Tutashuhudia dabi ya Mzizima ambayo itakayopigwa siku ya weekend hii hapa, namaanisha Jumamosi hii. Kwa hiyo kitakachokuwa kinafanyika pale Azam Complex ni kutenganisha maji na mafuta, kwa sababu yes, sasa wachezaji naambiwa ndo sasa wanatoka hivyo, wachezaji wa Young Africans kiwa wanatoka hivyo kuambia kwamba Young Africans watakuwa na dabi ya Mzizima siku ya Jumamosi hii dhidi ya Azam FC, ambapo kwa namna moja ama nyingine wanasema wenyewe wanaenda kutenganisha maji na mafuta kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nikwambie tu tuko bado hapa, nikwambie tu bado tuko hapa maeneo ya bandarini hapa jijini Dar es Salaam kuipokea klabu ya Young Africans ambayo inatokea pale visiwani Zanzibar. Kwambia tu kwamba ni moja kati ya klabu ambayo sasa hivi inafanya vizuri. Maneno yalikuwa ni mengi kwelikweli kwamba Young Africans imepotea, Young Africans imefanya hivi. Nikwambie tu kwamba walichokionyesha jana watu wengi wameappreciate, na hao ni baadhi tu ya mashabiki wakiwa wanashuka kutoka kwenye boti ndani kuja huku nje, lakini pia baadhi ya waandishi wa habari nao kutokea pale visiwani Zanzibar wakiwa wanatoka namna hiyo. Kuambie tu kwamba Young Africans bado ina kibarua kigumu kuelekea kwenye mchezo wa siku ya Jumamosi dhidi ya Azam FC. Azam ambaye alikutana na Simba kunako dimba la New Amaan Complex pale akachezea goli 2-0, lakini pia akaja akakutana kabla ya mechi hiyo alikutana na Young Africans kwenye mchezo wa fainali wa Ngao ya Jamii akachezea goli 4-1. Mara baada ya hapo akaja kucheza kwenye ligi na Simba Sports Club akafungwa bwana goli 2-0 pale New Amaan Complex, na New Amaan Complex hapo amerudi Yanga ameshinda goli 1-0 dhidi ya Singida Black Stars na sasa hivi anaongoza ligi. Sasa tunaenda kushuhudia dabi ya Dar es Salaam.